Hello wadau and wadaunis of Jummy TV. Hapa hivi vile unaniona kuna mtu nangoja nikuje ni question vile goitho yake ilienda and though amechelewa, acha niende nimtafute. Wow, hata ndio leo amefika. Ebu acha niende nimquestion nione vile goitho yake ilienda na vile anafikiria. Yeah, tawajulisha baadaye. Yeah, mwenyewe ndio huyo amefika, kumbe alikuwa ananingoja lakini nilikuwa nimeenda baadaye. Hello Bwana Jummy.
Yeah.
Umeshindaje?
Nimeshinda poa. Na nafunga napiga nini? Hiyo. Nimeshinda poa.
Okay. Aha.
Unasema aje?
Nilipata habari kuwa ulifanya goitho mnamo tarehe 26.
Kulingana na vile najua wana media, labda ungekuwa unaongea ukiniwekea mic karibu. Naona unaongea na umejiwekea mic peke yako, so mimi nitasikiaje?
Okay. Aha.
Unaongea na unajiwekea mic peke yako.
Okay, sawa Bwana Jummy.
Nadhani hebu kidogo, pause kidogo.
So, Bwana Jummy.
Yeah. Na by the way itabidi nioji nikifanya kazi juu si kuna kazi nilikuwa nakuja kufanya hapa.
Okay. So, Bwana Jummy, kulingana na wewe upande ya wanaume, kulingana na wewe uliona walifanya aje, walidance vizuri ama walidance aje?
Yeah. First of all, nimeamkia kazi ya tulali.
Aha. Aha.
Naona nimekuja ndio hii ni dawa nachukua, alafu kuna ng'ombe nataka nitibu mahali hapa.
Okay. Aha.
Ulikuwa unauliza swali gani?
Ya, kulingana na wasimamizi wako upande ya wanaume, kulingana na wewe unaona walicheza aje, like walidance aje?
Wasimamizi wote kwanza tulikuwa wengi, hiyo ni poa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu ukiona goito zingine wanakuanga wachache, but yangu tulikuwa wengi.
Mhm.
I'm proud of that eh.
Mhm.
Na kwanza walibamba walibamba.
Mhm.
Unaona tu Kanungo eh?
Mhm.
Sijui kama unachukua eh.
Mhm.
Hiyo
Kanungo ilikuwa sawa.
shida shida kuna mtu mmoja tu alikuwa pale, ilibidi sikujifungua sana.
Mhm. Mhm.
Sijui ungependa kujua huyo mtu.
Yeah, ningependa kumjua.
Alifanya ni my mama alikuwa pale, so ikabidi nicheze tu chini, so sikutaka kuonyesha maundi yote, but kama angekuwa
Mhm. Mhm. Okay. Aha.
mambo ingekuwa the top notch.
So kumaanisha haukucheza kwa
Ah, sikucheza vile nilikuwa nataka, but kuna ingine inakuja ya Arap Odipo, our chairman.
aha. Mhm. Yeah. So yeah, Arap Odipo uko very ready.
Yake inaenda kuwa moto eh? Yake kwanza nitamu outshine, akuwe prepared, mwambie nitamu outshine kwa kila kitu, hope ako prepared eh.
Aha. Mhm. Okay. Yeah, so Bwana Jummy.
Na yake ni hii mwaka hii tunaenda show up mwezi wa 8, alafu Goito ni December.
Aha.
Mambo imechemka.
Okay, so Bwana Jummy hujanijibu chenye nimekuuliza.
Aha.
Nimekuuliza kulingana na wewe wanaume walikuwa aje?
Ah. Okay, wanaume walikuwa sambamba.
Mhm.
Ni vile tu kuna clips zilipotea za video ingine, but ile yenye nilimanage kuweka YouTube wote wako sambamba na nitaweka.
Mhm.
So far nimeweka jamaa mzee mzima anaitwa Kisangla.
Mhm. Aha.
Na Kisangla nikicheki views zake sijui ningeonyesha.
Mhm.
Sasa niliweka jana jioni, just imagine jana jioni na saizi ako 6 point something views.
Mhm. Okay.
So hata kuna hiyo views imenibaya kachai. By the way, TikTok inalipa.
Okay.
Kamuchu nimepata, niko na elfu yangu moja baridi hapa.
Mhm.
Na 1,000 yangu baridi, yeye na mtu yake.
Mhm. Mhm.
Wacha tugawane, tugawane ngapi ngapi? Wacha mimi nikule 400, alafu 600 nigawie 300 300.
Mhm.
Ama ni aje? Yeye na best lady yake na wagawia, wanitafute na wagawia.
Eh, okay.
But wengine sijajua juu si kuweka video yao yote.
Mhm.
Hata ilishinda yangu bwana, imeshinda yangu kwa view so far juu hiyo ndio mbili nimeweka na ingine, but si unaelewa tu.
Okay.
Aha.
Okay. Haya,
Ambia Kisangla nitafute.
sawa.
Alafu nilikuwa nataka kusema hivi.
Kisangla kwenye uko? Aha.
Hebu enda kwa page zangu za social media zote, TikTok, FB na YouTube.
Mhm. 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 Mhm.
Nimeweka kuna program yenye tumeweka.
Mhm.
Hii mambo ya Goito nataka yani tunamalizana nayo nayo nayo.
Mhm.
Sasa tumemalizana na mimi tunaenda kwa Odipo, tunamalizana na Odipo tunaenda kwa Dev, unajua Dev?
Mhm. Mhm.
Tunamalizana na Dev, unaenda kwa bwana Benta anaitwa Mrimi.
Mhm.
Kwanza kwa mwaka tutakuwa tunashikanisha mbili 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 mbili. So kama hii tumemaliza yangu, bado ingine ya Odipo si ni mwaka moja, hiyo mwaka ingine mbili mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna hip hop, Bon Olomolo pale hip hop eh. Kwanza kwake tunaenda Uturukani, Uturukanani huko.
Okay. Oh, ya Bon tunaenda Turkana.
Tunaenda mguu, unajua huko hakuna means of transport huko.
Aha.
Huko tunaenda mguu.
Okay.
Kwanza mimi nitavaa kinyasa yangu na akala, naenda mguu eh.
Aha. Sasa kumaanisha ya
Na hujauliza luku nilikuwa nimechapa viatu pesa ngapi wewe.
okay, tunafikia hapo. So kumaanisha ya Bon haitakuwa costi.
Haitakuwa costly juu tunajipanga mapema. Kwanza ya Rapo lipo tunaanza kujipanga saa hii. Na okay, tumefungua WhatsApp group kwanza wenye wanaishi kwa deni. Unajua kuna jamaa wanaishi kwa deni saa hii. Natakana walipe mahari.
Wanaishi kwa deni like kwa njia gani?
As in, wameoa lakini wajaenda show up, wajalipa deni, wanaishi kwa deni.
Okay.
So natakana wafanye, tuko na WhatsApp group ya kusimamia maneno na tumeanzisha jana rasmi. Unaweza enda kwa page zetu za Facebook, YouTube, utaona tume nini hapo. Kuna registration fee ya shilingi 500, unapewa lifespan ya unapewa span ya one month kulipa hiyo registration fee. Alafu kuna process vile inaenda, unatoa 10 10 kwa siku ama kwa wiki 10 10. By the time nafika siku yako, utaki hata uhitaji WhatsApp group, mambo imenyoroka, iko sawa. Na hii ndio naenda kusaidia vijana ha? Ama wazee wenye hawajalipa deni wanakaa kwa deni wa ndungulus ha?
Okay, muhimu.
Aha.
Ni muhimu sana.
Swali lingine ni
Aha, kabla uende, ningependa kukuuliza pengine zile nguo ambazo mlitumia kwenye Goito ama Ruracio. Unaweza katuambia mlitoa kwa designer mgani? Mlizitoa wapi?
Huyo designer na atulipe kitu kwanza, ni atume hata kama ni 5,000 hapo, ndio nimuuze. Siwezi tu muuza hivyo hivyo bila kutoa chai. Na baadaye anafanya kazi mzuri, hata nyinyi mliona, na yeye pia ndo atazidi kutushonea za Goito ambazo ziko mbele yetu. Muhimu sana.
Muhimu. Okay. So kumaanisha mlipenda.
Ulikuwa umeuliza luku, ulikuwa umeuliza Ulikuwa umeuliza luku.
Yes. Ya luku ilikuwa aje?
As in,
Like hiyo luku yenye aliwatengenezea nyi mliona aje?
Ilikuwa shambamba, ilikuwa shambamba.
Kulingana na nini?
Ilikuwa shambamba.
So hamucomplain hapo.
Ah, hapo hapo tick tick, napea tick. Kongole kongole.
Okay. Hivyo ni vizuri.
Yeah. By the way, ile viatu nilikuwa nimevaa hujauliza na niliimport. Niliimport hizo akala. Okay, by the way, vijana, si ukifanya goito si ati lazima uende kwa viatu 5,000, 2,000 kupatia gharama. Tafuta something unique yenye unaweza vaa hata barefoot. Eh. Umeona mtu akitembea barefoot, amevaa barefoot. Na barefoot ni costly, ni shilingi 500 tu. Na unakuwa sambamba. Kwanza umenichokesha na ma interview, chukua microphone yako na uende ulale.
Okay.
Muhimu sana.
Okay, muhimu. Cheers, cheers.